Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga na Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia jioni ya leo kwenye taarifa zetu za kamati ya PIC, PAC, LAC na LAC. Kwa ujumla ni washukuru wenye viti wetu wa kamati zote tatu kwa kuweza kusoma taarifa zetu kwa umahiri mkubwa. Na mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya PIC, kamati ya uwekezaji wa mtaji ya umma, najikita moja kwa moja kwenye taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Augustino Vuma wa kamati ya PIC kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwenye ukurasa wa 29 hadi 31 wa taarifa yetu ambao umezungumzia kuhusu gharama za kuunganisha umeme katika maeneo ya vijiji miji. Napenda kwanza nitangulie, kabla sijajenga hoja kwenye eneo hilo, nitangulie kusema naishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutekeleza kwa ufanisi kwenye miradi yetu ya REA, na hivi majuzi tu tuliambatana na mkurugenzi mkuu wa REA kwenda katika kijiji cha Zinga Kibaoni ambapo tuliweza kuzindua umeme, na sasa utekelezaji wa miradi ya umeme awamu ya tatu mzunguko wa pili imefikia 99% ya utekelezaji katika jimbo la Kilwa Kaskazini. Kwa naishukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri inayoendelea, na wananchi wangu walipata bonus kubwa sana kwa kugawiwa majiko ya gesi 231 katika mpango wa serikali unaoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, wa kupambana na nishati isiyokuwa salama. Na sasa ninapozungumza, hata jana tayari kijiji cha Ngarambi Lihenga umeme umewaka jana, na tunatarajia kesho vijiji viwili vya mwisho umeme utawashwa, kijiji cha Liomanga na Nambondo katika kata ya Mingumbi na kata ya Namayuni. Naipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia kwa nguvu zote. Lakini hii changamoto imekuwa kubwa na mara kadhaa tulifahamisha serikali. Nakumbuka katika bunge la mwaka juzi la bajeti, Mheshimiwa Waziri wa Nishati wa wakati ule Mheshimiwa January Makamba, wakati anahitimisha hotuba yake ya bajeti, aliipokea hoja hii ya gharama kubwa za uunganishaji wa umeme katika vijiji miji. Lakini mwaka jana mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko naye alipokea na akaahidi kwamba itafanyiwa kazi. Lakini wakati fulani katika bunge lililopita la mwezi wa 8 wa 9, Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii dada yangu Mheshimiwa Judith Kapinga naye alipokea akaahidi kwamba itatekelezwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza vizuri katika taarifa ya kamati yetu, ili jambo bado linaendelea kusumbua wananchi wetu, na kwa kuwa wananchi wetu wanaishi katika vijiji miji ambavyo viko aidha katika majiji yetu, aidha katika manispaa zetu, aidha katika halmashauri zetu za miji au halmashauri zetu za wilaya, ambavyo bado ni vijiji, vimekuwa registered kama vijiji, vina hali ya ukijiji. Kwa hiyo vipato vya wananchi wetu vimekuwa vidogo, lakini bado wanalazimika kulipishwa shilingi 320,000. Kwa ufanisi wa miradi ya REA, matokeo yake imekuwa tija imekuwa ndogo sana, kwa sababu wananchi hawana kipato cha kuweza kutosheleza kulipa gharama hizo. Kwa kama ambavyo naungana na kamati yangu ya PIC kuiomba serikali iweze kuboresha eneo hili. Kwa mfano Kilwa tu pale Somanga Kaskazini, Somanga Kusini katika kata ya Somanga ni vijiji ambavyo viko katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa, haviko ndani ya hata ya mamlaka ya miji midogo, ni vijiji kabisa. Lakini ukienda hoteli tatu the same, wanalazimishwa walipe 320,000. Kwa hiyo ni watu wachache wamechangamkia hii fursa ambayo ingeweza, kama wangeweza kuunganishiwa mapema, wangeweza kupata manufaa makubwa ya kimaendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Kwa niiombe serikali yetu ya awamu ya sita iliangalie kwa haraka hilo jambo. Tumeipa serikali time frame ya miezi 6, lakini kwa sababu tayari serikali iliahidi kulishughulikia jambo hili tangu mwaka juzi, mwaka jana, pengine inaweza ikalishughulikia jambo hili mapema zaidi. Kwa kama itaweza hata ndani ya miezi 3 ili jambo walishughulikie likamilike, ili tunapokwenda kwenye mambo ya uchaguzi na mambo mengine, mambo yao yamekaa sawa sawa. Lakini pia ningependa kuzungumzia swala la bodi ya mkonge na ufanisi wake. Bodi yetu ya TSB, Tanzania Sisal Board. Kwanza nishukuru serikali na kuipongeza kwa kufufua, kwa juhudi kubwa ambazo imefanya kufufua zao hili. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana kuanzia mwaka wa fedha 2019 2020 ya kufufua zao hili. Na historia ya zao hili inaonyesha mwaka 1964 Tanzania iliongoza duniani kwa kuzalisha zao la mkonge. Tulizalisha tani 230,000. Kwa tulikuwa ndio wa kwanza duniani katika ranking za uzalishaji. Na zao la mkonge lilichangia 65% kutuingizia fedha za kigeni. Kwa hiyo ndio zao pekee ambalo nilikuwa ninaiomba serikali iongeze juhudi za kuwekeza mtaji mkubwa, kuwekeza fedha nyingi katika zao hili, ili taasisi hii au bodi hii ya zao la mkonge Tanzania iweze kujiimarisha na kuweza kuzalisha ili turudi kule tulikotoka. Kwa sababu viwango vya uzalishaji hivi sasa huko hapa katikati vilishuka sana, vikawa chini ya tani 50,000. Sasa hivi imepanda baada ya juhudi ambazo serikali imefanya. Sasa hivi tunazalisha wastani wa tani 80,000. Ingawa malengo kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ni tani 120,000. Kwa hiyo ili tufikie huko na turudi enzi zile za miaka ya 60, tunahitaji kuiwezesha kifedha hii bodi ya mkonge Tanzania. Na ningekuwa na ushauri au mapendekezo katika eneo hilo, kwa sababu hili zao linahitajika sana, lina soko sana katika nchi za Uchina, Morocco, Saudi Arabia, Misri na nchi zaidi ya 26 hapa duniani. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iongeze mtaji, iongeze fedha kwa bodi ya mkonge Tanzania ili zao hili hii bodi iweze kutafuta mitambo, lakini iweze kulima, iweze kununua mitambo ya korona na hatimaye kuzalisha zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia waweze kufikia hata yale maeneo ambayo yalikuwa na uzalishaji mkubwa. Kwa mfano vijiji vinavyozunguka mkoa wa Lindi wote, kuanzia Kilwa mpaka Lindi vijijini, kule Kitumbikwela, kule mpaka Kikwetu, Somanga na vijiji vyote vya mkoa wa Lindi vinalima sana mkonge. Lakini kutokana na mtaji umekuwa mdogo, kwa bodi imeshindwa kuvifikia vijiji hivyo na hatimaye imeshindwa kuhamasisha, na hatimaye tumejikuta bado tuna mark time, ule uongezeko la uzalishaji limekuwa dogo. Kwa naomba serikali iangalie, lakini pia iwaongezee fedha kwa ajili ya kuanzisha ile block farming ambayo ndio utaratibu wa kisasa ambao unatumika maeneo mengi duniani na ambao sisi Tanzania tumeanza kutumia katika mazao mbalimbali ili kuboresha uchumi wetu kupitia mazao hayo. Nina hakika kwa kuboresha zao la mkonge, kwa kuipatia mahitaji bodi hii, kwa kuipatia mtaji, basi tutasonga mbele na tutarudi katika enzi mpya za mafanikio na kuweza kukuza uchumi wetu kwa kasi kubwa na hatimaye kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika serikali yetu na hatimaye kupata maendeleo katika nyanja zote, kiuchumi pamoja na kijamii. Baada ya kusema hayo, nasema naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.